Basic services like birth registration, identity cards, and even replacements of cards when they are lost. For us as USAID Nawiri, acquisition of these basic documents are very important.
Vile tulimobilize wananchi wapate kutoka kutangaza kila mahali kwa vijiji, Manyata, ili siku ya kesho tujitokeze kwa wingi ili tupate kunufaika na hii huduma ambayo tumeletewa karibu nyumbani. Kwa hivyo nimeshukuru sana Nawiri.
Wakazi hulazimika kusafiri zaidi ya kilomita 150 hadi mjini Maralal, makao makuu ya kaunti ya Samburu, ili kusaka huduma hiyo muhimu.
Hapa kweli watu wanahamahama kwa sababu ya mambo ya drought. Unajua watu wengi hawajasoma, watu wengi, familia nyingi hawajasoma. Kwa hivyo hata watu wengine hawajui umuhimu ya hiyo certificate. Mpaka siku ile unaambiwa mtoto hawezi fanya mtihani mpaka apate hiyo, awe na hiyo certificate. Ndio unaanza kukimbia kimbia na huna namna, na wakati imefika. Kwa hivyo illiteracy pia iko hapa juu sana.
Viongozi wa eneo hilo wameikosoa serikali kwa kukosekana kwa ofisi za usajili eneo hilo.
Watoto hata kama hakuna registration, one, tunakosa capitation kutoka kwa Ministry of Education. Wale watoto wanapata pesa ni wale ambayo wako na birth certificate. Ikifika mambo ya examination, mtoto pia hawezi fanya mitihani bila birth certificate, isipokuwa serikali imekosa kufikisha mashinani registration department kutoka kwa national government. Services kama hizo tunahitaji kwa sub county ili birth certificate iwe hapo kwa ofisi ya DCC.
Wakazi zaidi ya 6,000 wamesajiliwa kupokea vyeti vya kuzaliwa pamoja na vitambulisho vya kitaifa kwenye mpango huu wa siku 4.
Idadi ya wafugaji waliojitokeza hapa kusaka vyeti hivyo vya kuzaliwa inabaini pengo kubwa lililopo, na ni wazi kwamba pana kibarua cha ziada kwa maafisa wa usajili wa vyeti vya kuzaliwa. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, gatuzi la Samburu.
Na.